10,000. Ni shilingi 10,000, ziko mbili ndani, shilingi 10,000. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji sahihi, nikupe nafasi, nyosha mkono kama unahitaji uletewe mahali ulipo. Kuna mtu anazo? Wale ambao wana DVD za mwongozi, changamka mara moja. Wako hapa? Okay. Kuna mkono upande huo nimeona, na mingine pale katikati, ni shilingi 10,000. Nunulie na mtu mwingine, ni sadaka yako kwa Bwana. Mimi nimewanunuliaga tu wengi tu, wengi tu, ni sadaka kwa Bwana, kwa sababu najua kile nilichopata, najua kile ninachopata hapa tunapokuwa kwenye madhabahu. Kwa natamani na wao wanaposikiliza waogelee katika uwepo wa Bwana. Kwa ndio maana nimeona nisije nikanyamaza. Wengine inawezekana hukujiandaa, labda kesho unaweza kupata hiyo nafasi kama zitakuwa zimebaki. Lakini kama una nafasi ya kupata leo, usiache kuchukua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuimbe kila siku, kila saa.
Kila siku,
Kila saa, umwaminifu
Bwana, kila siku, kila saa,
kila saa, umwaminifu
Bwana, kila siku, kila siku, kila saa,
umwaminifu
kila siku,
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
You are faithful,
Every hour you are faithful, oh,
every day, every hour,
every hour.
Every day, every hour,
You are faithful.
Usiku wa manane Yesu, unanitunza Bwana,
Yes, yes, yes. Ndio Bwana, ndio Bwana.
umwaminifu Bwana.
Yes, yes.
Asubuhi, mchana, jioni, majira yote Yesu,
Asubuhi, mchana, jioni, majira yote Yesu.
umwaminifu Bwana.
Yes, yes, yes.
Nikilala nikiamka, unanilinda Yesu,
Yes, nikilala nikiamka, unanilinda Yesu.
umwaminifu Bwana.
Umwaminifu
Kila siku, kila saa,
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Yesu, kila siku, kila saa,
Kila siku, kila
oh, kila siku,
kila siku,
hallelujah, hallelujah.
Tunza Bwana. Yes, yes, yes.
Umwaminifu Bwana. Nikilala nikiamka Bwana, unaenda nami Yesu.
Yes, mwambie. Yes, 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 yes.
Umwaminifu Bwana. Mchana jioni, usiku kucha Yesu.
Mchana jioni, usiku kucha Yesu.
Umwaminifu Bwana kila siku.
Orabashandarabaseka. Oribasakoro.
Hallelujah. Yesu kila siku, kila saa.
Yes, funika macho yako tuombe. Kila siku, kila saa. Kila siku, kila saa. Wewe ni mwaminifu, e Bwana. Uaminifu wako ni ngao na kigao kwa sisi tunaokutumaini, e Bwana. Asante kwa sababu ya uaminifu wako, maana ndani yake tunapata fadhili zako, na fadhili zako ni mpya kila siku, kwa sababu tunakutana na mambo mapya kila siku, na ndio maana umepanga na kuachilia fadhili kila siku mpya. Asante kwa uaminifu wako, e Bwana. Usiku wa manane wewe ni mwaminifu, mchana kutwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa ukuu wako na nguvu zako, hata saa hii tunaposikiliza neno lako, wewe ni mwaminifu, uko pamoja nasi. Sifa na heshima ni za kwako, na watu wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu wakati wanarudi kwenda kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna semina ya wanaume, nilitaka kusema ya wababa kule Dar es Salaam, walisema usiseme ya wababa, sema ya wanaume, kwa sababu kuna wanaume wengine bado sio wababa. Kwa hiyo wakanisaisha kidogo, wakaniambia usiseme ya wababa, sema ya wanaume. Tulikuwa na semina ya wanaume kule Dar es Salaam na tulijifunza, ilikuwa wanaume watupu, walikuwa kwa wamama kadhaa, lakini ilikuwa ni ya wanaume, na nilikuwa nafundisha somo zuri, utunzaji wa uzao wa kiume, utunzaji wa uzao wa kiume kibiblia. Kwa inawezekana na wewe unashangaa hilo somo lilikotokea hapo, lakini nenda kwenye Biblia. Vita vilikuwa vikipiganwa, wanauawa wanaume tu, na saa nyingine wanauawa wanaume mpaka watoto, hata kama ni wa siku moja, siku mbili, hata kama ndio amezaliwa sasa hivi anauawa. Wadada walikuwa wanabaki. Fuatilia adhabu ikija kwenye familia. Kasoma Biblia yako, sema sitabakiza watoto wa kiume kwenye ukoo wako, walikuwa wanauawa. Kibiblia inaeleza maana yake na sababu yake. Lakini sasa hivi hiyo pia ipo. Kama hawajafa kimwili, kiroho hawako vizuri. Saa nyingine wanaweza kuwa vizuri kiroho na kimwili, lakini akili zimekata. Kwa hiyo hata mpaka leo familia nyingi sana watoto wa kike wako vizuri kuliko wa kiume, na wazazi wengi sana hawaelewi hiyo vita watoto wa kiume wanaipata wapi. Anaweza akasoma vizuri kabisa, lakini yuko tu nyumbani, akikaa peke yake pia yupo yupo tu. Kwa hiyo utakuta familia nyingi sana zinategemea watoto wa kike sasa kuliko watoto wa kiume. Nilifundisha angalau kwa uchache maana yake nini na kitu gani kinatakiwa kufanyika, kwa nini watoto wa kiume au wanaume wanawindwa namna hiyo kiroho. Nimekumbushwa tu hapa kwamba naamini hizo CD au DVD kama bado zipo, wewe ambaye una mzigo wa kuombea mume wako unahitaji kusikiliza. Una watoto wa kiume unahitaji kusikiliza. Una kaka zako unahitaji kusikiliza. Una mpango wa kuoa au kuolewa na kupata watoto, na unaweza kupata watoto wa kiume, unahitaji kusikiliza. Sikumaliza somo lote, labda tutakuwa na semina nyingine wakati mwingine wa kumalizia, Lakini tulianzisha kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliona nikueleze hiyo iweze kukusaidia. Somo tulilonalo ambalo tunaendelea nalo sasa ni kuombea yaliyoingia maishani kupitia lango la ndoto. Leo ikiwa ni siku yetu ya tatu, kuombea yaliyoingia maishani kupitia lango la ndoto. Na nilikwambia tu lengo letu kubwa ni kutumia hili somo kuimarisha mahusiano yetu na Mungu katika Kristo Yesu. Si tu kujifunza mambo ya ndoto, lakini kutumia hilo somo ambalo Mungu ametupa tuimarishe mahusiano yetu na Mungu katika Kristo Yesu. Na tumeangalia maangalizo kadhaa, na angalizo tulilokuwa tunakwenda nalo kuanzia siku ya jana, angalizo la tatu ni juu ya tafsiri. Na nikakwambia tafsiri sahihi ya ndoto unaipata kwa Mungu katika Kristo Yesu kwa msaada wa Roho Mtakatifu na neno lake vikifanya kazi kwa pamoja. Hilo ndio angalizo nilikuwa nimeenda nalo jana, na nikakupa mifano kadhaa kwamba tafsiri sahihi ya ndoto unaipata kwa Mungu katika Yesu Kristo kwa msaada wa Roho Mtakatifu na neno lake vikifanya kazi kwa pamoja. Na nikakupeleka kwenye mifano, tukaangalia ndoto mbili tu, ndoto mbili tu. Tukaangalia ukiota ndoto unaongea na mtu aliyekufa au unayejua ya kwamba amekufa, maana yake ni? Au unaota ndoto unaongea na mtu leo, alafu kesho unapigiwa simu kwamba alikufa mchana. Kwa unakuja kugundua kwamba uliyekuwa unaongea naye usiku alikuwa kufa mchana au asubuhi, lakini unaota usiku. Tukaangalia mfano wa ndoto ya pili ya kama unasikia unaitwa jina lako na mtu ambaye unajua amekufa, na tukaenda kwenye maombi kadha wa kadha. Nilitaka kuenda kwenye kitu kingine, Roho Mtakatifu akasema waongeze hii. Kwa hiyo tuangalie mfano mmoja wa ndoto ya tatu au mfano wa tatu. Ukiota ndoto unakula chakula na mtu aliyekufa, maana yake ni? Ukiota ndoto unakula chakula na mtu aliyekufa, maana yake ni? Kama nilivyokuambia siku ya kwanza kwamba nimepata nafasi ya kusoma ndoto nyingi sana, na bado ninasoma nyingi sana kadri Mungu anavyonipa nafasi ya kusoma. Nazisoma nyingi na kuziombea na kutizama tafsiri yake, na si rahisi nikamjibu kila mtu, kwa sababu walioandika ni wengi, kwa barua, kwenye simu, kwenye mtandao, na najitahidi kusoma, lakini sio rahisi nikamjibu kila mtu, pamoja na kwamba naweza nikasoma nikajua ndoto maana yake hii, lakini siwezi kumjibu kila mtu. Kwa hiyo njia mojawapo ambayo Mungu amenipa ni ya kufundisha kwa staili hii, kujibu aina fulani za ndoto, angalau upate picha ya jumla, alafu Roho Mtakatifu anakusemesha binafsi mahali ulipo unaponisikiliza. Na njia nyingine ndio hiyo ambayo ninaandika vitabu vya kuweza kukusaidia. Hicho ni kitabu cha kwanza, na kuna kitabu cha pili kinaandaliwa baada ya mwezi mmoja miwili kinaweza kikawa tayari, na vingine vinakuja, ili angalau uweze kufuatilia. Kwa sababu nilipokuwa ninaposoma naweka kwenye makundi tofauti tofauti na kucheki mikoa hii au maeneo fulani au umri fulani, ni ndoto zipi zinazowasumbua zaidi, zipi zinajirudia, zipi zinakuja, na zipi watu wengi wanauliza maswali, inamaanisha hawajapatia ufahamu wake vizuri. Na ninaangalia hayo makundi na unakuta Roho Mtakatifu ananipa kujibu hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka tuangalie hii, ukiota ndoto unakula chakula na mtu aliyekufa, maana yake nini? Nimefundisha mahali pengine kwa staili tofauti, na hapa nafundisha kwa staili tofauti kidogo. Hii amenipa kufundisha kwa staili ambayo ninatumia kwenye kitabu kinachofuata. Kwenye kitabu kinachofuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu nataka nikueleze kwa angalau vitu utakavyoviona au unavyoviona kwenye ndoto za namna hii na maana yake. Kwenye ndoto unayoota unakula na mtu aliyekufa, angalau kuna vitu kama 8 hivi unahitaji kuvitazama. 8 vinaweza vikaweko vyote hivyo 8, vinaweza vikaweko vichache, lakini uwe na uhakika hivi vitu unahitaji kuvifuatilia, kumsaidia na mtu mwingine kama akiota ndoto ya namna hiyo, na kuna mistari yake ya Biblia itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuanze ya kwanza. Mtu, aina ya mtu aliyekufa unayekula naye, maana yake ni aina ya mtu aliyekufa unayekula naye ni nani? Maana yake nini? Aina ya mtu aliyekufa unayekula naye kwenye ndoto, maana yake nini? Maana yake ni hii: unafahamishwa kuwa lipo agano la urithi linalokuhusisha na wewe. Unafahamishwa kuwa lipo agano la urithi linalokuhusisha na wewe kupitia kwenye mauti ya huyo mtu aliyekufa mnayekula naye kwenye ndoto. Unafahamishwa kuwa, ndio maana yake, lipo agano la urithi linalokuhusisha na wewe kupitia kwenye mauti ya huyo mtu aliyekufa mnayekula naye. Waibrania sura ile ya 9 mstari wa 16 na wa 17 inasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyeifanya. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Waebrania sura ya 9 mstari wa 16 na wa 17. Kama spidi yako ya kuandika siwezi kukusubiri sana, unajua, kama ikiwa ndogo, la sivyo hatutamaliza haya masuala. Kwa hiyo saa nyingine utalazimika kutafuta kanda usikilize na kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. La sivyo utabidi uanze kufanya mazoezi ya dictation. Unajua dictation? Kama uelewi umetega shule ya Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Aina ya mtu aliyekufa unayekula naye kwenye ndoto, maana yake unafahamishwa kuwa lipo agano la urithi linalokuhusisha na wewe kupitia kwenye mauti ya huyo mtu aliyekufa mnayekula naye kwenye ndoto. Na utakuta mara nyingi watu wa namna hiyo huwaoti wakiwa hai, au wakiwa hai unawaota mara moja mara mbili, lakini akisha kufa utafikiri kuna kitu kimefunguliwa. Unaota mara kwa mara, unaota mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Sasa Kiswahili chetu cha huku mjini anasema, unajua inawezekana ulimpenda sana, unajua inawezekana alikupenda sana, lakini wengi hawajajua huo mstari wa 17 unasemaje. Unasema kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo kama yuko hai, halina kitu cha kusukuma, nguvu yake inatokana na mtu kufa, kwa mauti yake inasukuma. Na ndio maana kama yuko hai usikii tabu hiyo kwenye ndoto, lakini akisha kufa unaanza kuletea. Sasa unahitaji kuangalia vizuri huyu mtu aliyeletewa ni nani.
Baadaye utaelewa huko manake. Maana unaweza kuona ni rafiki yako mlikuwa naye shule, ni mama yako mzazi kama amefariki, au ni babako mzazi kama amefariki, au mlezi wako mliokaa naye muda mrefu, bosi wako kazini, rais wa nchi aliyekufa. Inategemea huyo aliyekuja ni kitu gani. Ukishaona tu ile picha ya yule mtu, maana yake ni hiyo. La pili, labda nikueleze, itakusaidia. Ngoja nieleze kabla sijasema kitu cha pili. Watu wengi sana wanapoota ndoto na watu waliokufa, wao wanafikiri wanaongea na yule mtu aliyekufa, au yule mtu aliyekufa amewatokea kwenye ndoto. Kwa hiyo utasikia wanasema fulani bwana amenitokea kwenye ndoto. It is not true. Si kweli, kwa sababu amekufa. Kama amekutokea yuko hai, hicho ni kitu kingine. Kama walifanyia mazingaombwe alafu yuko hai mahali, hicho ni kitu kingine. Kama amekufa amefufuka, hicho ni kitu kingine. Lakini kama amekufa, Biblia inasema ukifa unatengwa wewe, roho yako na nafsi vinaenda pamoja, mwili unabaki kaburini. Na Biblia ninayosoma, ukisoma kwa mfano kile kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 na wa 6, inasema waliokufa hawana sehemu na watu walio hai. Biblia inaeleza kwa upana kidogo juu kitu gani kinatokea mtu anapokufa. Okay, kwa hiyo kama sio yeye, ni kitu gani kinatokea? Kuna kuwa na roho inayobeba picha yao. Ndio maana hata jana nilikuwa nakueleza kitu. Biblia inasema Yesu akatokewa na Musa na Eliya. Lakini ukifuatilia vizuri ile mistari nilikuwa nakupa, ni upako uliokuwa juu ya Musa unafuatilia yale maneno ambayo alikuwa anasema kwenye Torati juu ya Yesu, ambayo yalikuwa yanatakiwa kutimizwa kipindi kile, na amekuja kumhimiza yale yatakayotokea Yerusalemu, na kwa Eliya hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana lazima uwe mwangalifu sana, kwa sababu kuna watu wengine wanafuata kitu wanachoambiwa kwenye ndoto na watu waliokufa, wakifikiri ni wao wanawaambia, bila kutafakari vizuri, na mwisho wake saa nyingine unakuwa sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa mfano, kama huyo mtu aliyekufa mmemzika leo, alafu kesho akatokea kwenye barabara unayopita, ukimkaribia akapotea, Kiswahili anaitwaje? Anaitwaga mzuka. Hata jina lake linabadilishwa. Sasa kwa nini kwenye ndoto unataka kufikiri ni yeye? Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie ya pili, aina ya kinywaji na aina ya chakula. Kwa lazima utizame kule mnashiriki kitu gani. Aina ya kinywaji na aina ya chakula ina maana ifuatayo. Ina maana ya aina za roho unazoshirikishwa, aina za roho unazoshirikishwa ili uweze kushirikiana nazo. Aina ya kinywaji na aina ya chakula kwenye hiyo ndoto ambayo unakula na mtu aliyekufa, ina maana aina za roho unazoshirikishwa ili uweze kushirikiana nazo au uwe unashirikiana nazo. Wakorintho wa kwanza ile sura Ya 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 16 inasema hivi, afu tutasoma na ule wa 20. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa 16 inasema hivi: kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Angalia mstari wa 20. Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka. Hiyo sasa anazungumza kitu kingine hapo, anachokikataa, anachosema sivyo, ambacho kiko kwenye mstari wa 19, sio ule wa 16, na kuonyesha tu mstari wa 20 una kitu kingine ninachotaka uone. Inasema hivi: wala si kwa Mungu, nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Anazungumzia juu ya vyakula na vinywaji vinavyotolewa kama sehemu ya ibada au kama sehemu ya agano. Wasomaji wa Biblia wanajua kabisa kuna chakula cha kawaida na kuna chakula cha kiagano. Ni chakula kile kile, lakini mazingira tofauti kabisa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii itakusaidia sana hata kama unashiriki chakula cha Bwana. Watu wengi sana wanashiriki chakula cha Bwana kimazoea. Kwa hiyo saa nyingine ninaposoma mistari ya namna hii, saa nyingine wengine hawaelewi Biblia inazungumza kitu gani. Wakati sisi tulipokuwa wadogo, tunaenda Sunday school, alafu haturuhusiwi kuingia kwenye ibada ya watu wazima. Tulikuwa na Sunday school ya kwetu pembeni, tunajifunza pale. Lakini saa nyingine tukimaliza mapema tunachungulia huko ndani kwenye ibada na tunagundua ya kwamba kuna vitu wanapewa wanakunywa, lakini haturuhusiwi kuingia. Kwa hiyo tukitoka tunauliza baba au mama, mlikuwa mnakula nini? Mlikuwa mnanywesha nini? Sasa wakati ule, kile kipindi kile, walikuwa hawaruhusiwi kusema. Huwezi kusema kitu ulichoshiriki. Wataishia tu kusema tu ni chakula cha Bwana, lakini chakula cha Bwana kitu gani? Hawasemi. Hawasemi. Na saa nyingine imetesa sana watu mpaka leo. Mtu mwingine anaenda kwenye kanisa la watu, inafika saa ya kushiriki chakula cha Bwana, anakwepa. Kwa nini anakwepa? Hana uhakika watamnywesha maji au watamnywesha juisi, watamnywesha pombe, watamnywesha kitu gani? Kwa hiyo anakwepa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuchukue mfano kwamba unakunywa juisi. Utakuja kugundua kwamba ni juisi hiyo hiyo saa ingine iko madukani ambayo unaweza ukanywa ukainunua, lakini ikishaombewa ikaingia kwenye mazingira ya ibada, ile sio juisi tena ya kawaida. Yesu anazungumza, anasema kikombe hiki ni damu yangu. Sasa yeye yuko hapa hajamwaga damu, lakini anasema nyinyi mnashiriki hiki, mnakunywa damu yangu. Usije ukafikiria alikuwa anatania. Anaposema huu mkate ni mwili wangu, alikuwa hatanii. Kwa hiyo unaposhiriki ujue ni kitu gani ambacho unashiriki. Sasa Biblia inasema upande wa Mungu kuna chakula cha Bwana, na upande wa shetani pia kuna chakula cha Bwana wa kwao. Kwa hiyo hataki watu waweze kushiriki kwa chakula cha mashetani. Ana maana gani? Maana yake ni kwamba pale mnaposhiriki ile aina ile inakuonyesha aina ya roho ambazo unatakiwa kushirikiana nazo au unazoshirikiana nazo. Kwa hiyo unahitaji kucheki kile kinywaji. Saa nyingine ninapowaombeaga watu kwenye ndoto za namna hii, wengi huwa wanafichwa kwenye ndoto. Unaletewa ndoto, unaonyeshwa kama vile unakula kiazi, Lakini ukija ukatizama vizuri, Mungu akakufungulia macho ya kuona. Na ndio maana unapoenda kulala kila wakati kumbuka kuachilia damu ya Yesu juu ya lango la ndoto, ili uweze kufunua vitu vingine ambavyo vimefichwa. Wewe unaweza kufikiri unakula kiasi, kumbe ni kitu kingine. Wewe unaweza kufikiri unakunywa juice, kumbe unakunywa damu ya mtu au ya mbuzi au ya nini kwenye ndoto. Wengine wanaona kabisa wanakunywa damu. Wengine wanaona kabisa aina ya chakula wanachokula. Wengine wanafichwa. Naona wengine ambao wakiona kama vile wanakula samaki, kumbe wanakula nyoka. Na saa nikianza kuomba ndipo unaona. Maana sasa Ibilisi alikuwa amejificha hapo, Mungu anafunua hilo, na nikikemea unaona pepo likikimbia kwa spidi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakumbuka habari za Elia kwenye Ufalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 4 mpaka wa 8. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 sura ya 4, sura ya 19 mstari wa 4 mpaka wa 8. Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 4 mpaka wa 8. Elia baada ya kupambana na wale manabii wa Baali na kuwashinda, Yezebeli alimwambia nikikukamata utanitambua. Akakimbia. Na alipokimbia, kati ya jambo mojawapo aliloomba ni kwamba afe. Kasome Biblia yako kilichotokea. Malaika alitokea na chakula kutoka mbinguni na birika, akamwamsha, alo, amka ule unywe. Akala, akanywa, akalala. Akaamshwa tena, amka ule, alo, safari iliyoko mbele yako ni kubwa. Akaamka, akala, akanywa. Na Biblia inasema akaenda kwa nguvu ya chakula hicho. Kwa ile kile chakula kiliachilia nguvu fulani ndani yake. Na alikula, hakuuliza ni chakula gani, alikula. Lakini kwa sababu ni malaika kutoka mbinguni kamletea, haiwezi kuwa ni sumu. Lakini pia hakiwezi kuwa ni chakula cha kawaida. Hakiwezi kuwa chakula cha kawaida. Wanafikiri kwa nini wana wa Israeli walipodharau mana walipata adhabu? Kwa sababu mana hakikuwa chakula cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu cha tatu. Kitendo cha kunywa na kula. Kile kitendo. Kwa sababu unaweza ukawa na vyakula hapo huko kwenye ndoto kiko mezani, na Mungu akakupa ushindi huko ndani, ukakataa kula kwenye ndoto au usishiriki kwenye chakula. Inamaanisha kwenye kile kitendo kuna kitu utakuwa umepona hapo. Lakini kama umeshiriki, lazima ujue kile kitendo maana yake ni kitendo cha kunywa na kula na mtu aliyekufa maana yake ni kuna vitu viwili. Cha kwanza maana yake unatangaza, ni tangazo la kukumbushwa, unatangaziwa kukumbushwa juu ya kuwepo kwa aina za roho ulizo na ushirikiano nazo kiagano. Kile kitendo kile ni tangazo kwako la kukumbushwa juu ya kuwepo kwa aina za roho ulizo na ushirikiano nazo kiagano kupitia mauti ya mtu huyo aliyekufa uliyekula naye kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ile Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 25, Paulo anaandika habari za chakula cha Bwana. Alisemaje? Alisema Yesu mwenyewe alikuwa anasemaje? Anasema mnapokula kila mara fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ukumbusho upi? Ya kwamba kuna Roho wa kwake anayeitwa Roho Mtakatifu. Tunashirikiana naye kiagano Kwa hiyo kama unapewa kwa kambi nyingine ni hivyo hivyo. Ndio maana Biblia inaonya kabisa Mkristo kutokushiriki chakula ambacho kimetolewa kama sehemu ya ibada. Kasoma Biblia yako. Si kwa sababu hataki usishirikiane nayo watu, lakini kwa sababu kuna roho imebebwa. Lile ni tangazo linalowahusu wanaoshiriki, ni tangazo la kiroho. Wewe unaenda kushiriki, hilo tangazo linakuhusu. Lakini maana ya pili ni tangazo la kwamba unaingizwa kwenye agano la urithi la mauti. Maana yake saa ile mimi sijui kama unafahamu hii kwamba unaweza ukafunga agano kwenye ndoto au ukafungishwa agano kwenye ndoto. Labda hujasoma kwenye Biblia. Kasoma habari za Ibrahim. Ibrahim alifunga agano na Mungu kwenye ndoto. Sasa najua watu wengine wanasoma huwa hawaoni hiyo. Nenda na mimi kitabu cha Mwanzo ili kusaidia. Sura ya 15. Soma ile sura ya 15 yote kitabu cha Mwanzo. Angalia sasa ule mstari wa kwanza. Mwanzo 15. Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi, katika ndoto. Alikuwa amelala. Likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Wakaanza kujibizana na Mungu. Angalia ule mstari wa 18. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham. Wamefanya kwenye ndoto na likawa halisi. Kwa hiyo saa nyingine ni watu huwajui. Kwa mfano, kuna watu wengine ambao wanakula na watu waliokufa au kula na watu ambao huwajui. Wewe unaweza usiwajui, inawezekana ni babu wa babu wa babu, au ni kitu cha kuingizwa cha kwenye kijiji. Kwa hiyo kuna viongozi wa familia pale ambao au viongozi wa ukoo au wa eneo, unaingizwa huko. Na ukishaingizwa namna hiyo, maana yake kuna roho tayari zimeachiliwa hapo ili zishirikiane na wewe. Na inategemea nani aliyekuwa unakula naye, chakula gani walikuwa wanakulisha, kinywaji gani walikuwa wanakulisha. Kile kitendo cha kunywa hakijakaa vizuri, au kula hakijakaa vizuri, kama hao unaoshirikiana nao na wenyewe hawajakaa vizuri. Jambo la nne, meza iliyotumika kwenye kula chakula hicho ina maana gani? Meza iliyotumika kwenye kula chakula hicho ina maana gani? Maana yake ni hii. Maana yake ni kuwepo kwa maneno ya mapatano. Ni kuwepo kwa maneno ya mapatano kiagano yanayokuhusu na wewe. Ni kuwepo kwa maneno ya mapatano kiagano yanayokuhusu na wewe. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 21. Wakorintho wa kwanza 10:21 inasema hivi: hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Biblia inasema hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Anaposema juu ya meza, hazungumzi juu ya meza. Lakini katika picha ya kwenye ndoto utaonyeshwa meza au utaonyeshwa mahali kile chakula kipo. Kwa kila wakati lazima ucheki kile chakula kiko wapi, umewekewa wapi chakula. Kuna mwingine aliniandikia, yeah, alipata cha shida zaidi kwa sababu pamoja na kwamba chakula kiko mezani na kuna vyombo pale, Aliposogea kwa ajili ya kwenda kuchukua kile chakula, akaona mboga ziko kwenye fuvu la kichwa. Ananiuliza, mwalimu, hii ndio maana yake? Ndio nafanya fanyaje? Ndio naombaje? Ukisikia kwenye Kiswahili cha kawaida utasikia watu wanasema tukae kwenye meza ya mazungumzo. Hawazungumzi juu ya meza, wanazungumza juu ya mapatano ya kiagano. Kwa hiyo hata kama watasimama mahali wao wanasema tulikutana kwenye meza ya mazungumzo, tukaweka mambo yetu sawa. Tulikuwa mkoa mmoja, ni kitu cha zamani kidogo, lakini ni muhimu ufahamu. Tulitengeneza kalenda, na tulitengeneza tena muda mrefu kalenda ya mwaka. Tulitengeneza kalenda ya huduma ya kuonyesha siku na nini miezi, na watu wakanunua. Mama mmoja akawa anatusimulia jinsi ambavyo alivyonunua, akapeleka nyumbani kwake, akaiweka kwenye ukuta. Na tuliwaambia hizi zimeombewa, zimeombewa. Kilichomshangaza, kila msichana wa kazi akipita pale sebuleni anaanguka. Kila akitizama ile kalenda anaanguka. Pona yake apite asiangalie, aende. Akakosea tu kidogo, akaangalia ile kalenda anaanguka. Na alikuwa na shida ya miguu imeenda ndani, imejikunja. Na akawa wanamwombea, wanamwombea, wanamwombea. Baada ya muda ilibidi wambane kumuuliza, una shida gani? Akasema kila siku usiku kuna bibi yangu aliyekufa, kuna wajomba zangu ambao wako hai, wanakuja kunichukua usiku, wanampeleka makaburini. Ukifika makaburini wanamkunja, alafu wanaweka chakula kwenye mgongo wake. Ile miguu imekunjwa na imekunjika kwa sababu ya kufanyika meza. Wakaendelea kumwombea, wakaendelea kumwombea mpaka miguu yake kinyoka. Tulipofanya semina wamekuja kushuhudia pale na yule mtoto miguu yake imenyoka. Lakini ninachotaka kukuambia, inategemea, lazima ucheki kila wakati hicho chakula kimewekwa kwenye meza hiyo. Wakisema meza ya mazungumzo, Biblia inazungumza zaidi ya meza ya mazungumzo. Mahali ambapo mnakubaliana kupatana, kuwa na mazungumzo, maana ni kwamba kuna mazungumzo yapo ya kimapatano, ya kiagano yanayokuhusu na wewe. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuangalie ya tano, namna mnavyokula au mnavyokunywa. Cheki vizuri kabisa hiyo ndoto, namna mnavyokula na mnavyokunywa, kwa sababu saa nyingine inakuwa sio kawaida iliyozoea. Kwa hiyo unahitaji kucheki hiyo. Kama unaona haina shida hiyo, then unaruka unaenda kipengele kingine. Lakini kama unaona kuna namna fulani kula ambako hakujakaa sawa, unahitaji kujua maana yake. Namna mnavyokula maana yake ni hii. Unajulishwa ya kuwa ushirikiano huo wa kiagano una masharti ambayo ukiyavunja utapata adhabu. Namna unavyokula ina maana ya kuwa ushirikiano huo, unajulishwa kwa ushirikiano huo wa kiagano una masharti ambayo ukiyavunja utapata adhabu. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na 11, sura ya 11 mstari ule wa 27. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 27 inasemaje? Basi kila aulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Kwa hiyo huwezi kushiriki tu chakula. Ndio maana saa nyingine kama unasikia mchungaji au kiongozi wa ibada au ni askofu akikwambia wiki ijayo tutakuwa na chakula cha Bwana, mnahitaji kujiandaa. Asipokueleza unajiandaa namna gani, mfuate tu polepole baadaye.
Sema unisamehe tu mchungaji, nimekusikia pale na mimi nataka kujiandaa kwa ajili ya kushiriki. Ndio najiandaje? Kwa sababu sio mara nyingi inafundishwa. Kwa sababu saa nyingine wanafikiri tunajua. Ni kweli wengine tunajua, lakini nafahamu watu wengi sana hata huu mstari hawajui ya kwamba uko kwenye Biblia, kwamba unaweza ukashiriki chakula cha Bwana ukajipatia hatia. Kosa lako sio kile ulichoshiriki, namna ulivyoshiriki. Kuna kushiriki inavyostahili na kuna kushiriki isivyostahili. Ukishiriki isivyostahili unajipatia hatia, ndivyo Biblia inavyosema. Angalia kile kitabu cha Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12 ule mstari wa 5 mpaka wa 11. Kutoka 12 ule mstari wa 5 mpaka wa 11. Inazungumzia juu ya uchinjwaji wa mwana kondoo aliyeitwa Pasaka kwa ajili ya kuwasaidia wana wa Israeli. Damu ile itolewe, kiasi chake iwekwe kwenye kizingiti cha juu na mimo miwili ya milango. Sasa watu wengi sana wanakazana kuangalia ile damu, lakini hawaangalii nyama ya yule kondoo, kwamba walipewa masharti ya namna ya kula. Sasa angalia ule mstari wa 7, wanasema nao watatoa baadhi ya damu yake na kutia katika mimo miwili katika kizingiti cha juu na katika zile nyumba watakazomla. Sasa angalia mstari wa 8, watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, sio ya kuchemsha, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala kutokosa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Walikula kila kitu. Kwa hiyo kama huli vichwa, jasho itakutoka. Kama huli utumbo, jasho itakutoka. Kama miguu unatupa, jasho itakutoka. Biblia inasema wanakula siku hiyo, usiku ule ule, kila kitu kimechomwa. Hawaruhusi kukitokosa kwenye maji, maana yake hawaruhusi kuchemsha. Biblia inazungumza, inaendelea kusema pale, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Sasa cheki mstari wa 11. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Wameambiwa hata namna ya kula, hawaruhusi kukaa. Wanatakiwa wana fimbo. Ni fimbo za namna gani? Za safari. Wanakula kwa imani kwamba leo hatulali hapa, hakuna mtu analala hapa. Ukija pekupeku huruhusi kula, lazima uje na viatu. Ni viatu vya namna gani? Kwa sababu usiku huo Mungu ameamua wataondoka. Sasa lazima waweke imani kwenye chakula chao. Kwa hiyo wanapokula wamekaa mkao wa kuondoka. Sasa unisikilize, wangeweza kuweka ile damu vizuri, wakakorofisha kwenye namna ya kula. Najua si kitu ambacho unaangalia sana, lakini Biblia imeweka kwenye chakula cha Bwana, imeletwa kwa ile sentence, mtu yote anayeshiriki isivyostahili, imewekwa tu hivyo hivyo, isivyostahili. Na hatufundishwaji maana yake nini isivyostahili. Na Biblia iko wazi kabisa, ukishiriki isivyostahili umejipatia hatia, ambayo inamaanisha kuna masharti ambayo ukivunja kuna adhabu. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huko kwenye ndoto cheki vizuri mnavyokula, au wale waliokufa wanavyokuambia namna ya kula. Umewahi kwenda kwenye msiba wa mtu ambaye amekufa, labda chifu, au ninyi ni watoto wa chifu au wa kiongozi fulani wa kimila, akafa, alafu ikachinjwa Nyama au ng'ombe, sawasawa na taratibu za kwao. Na kueleza kitu nilichokiona kwa macho. Kuna umri fulani wa watoto hawaruhusiwi kula ile nyama mpaka wamepewa kwa taratibu, ili wasije wakapata shida na ile nyama. Kwa niliona vijana wa umri wa kwetu wakati tukiwa wadogo, wa umri kama ule wa kwetu, labda tulikuwa na miaka 14 au 15 nafikiri. Shangazi yao mkubwa akaletewa nyama iliyochomwa, alafu akakata kipisi akakichoma kwenye kisu, alafu akakiweka kwenye mgongo namna hii, kwenye bega. Wale vijana wote wanaenda huko, anachukua moja, anachukua ule mnofu ndio anakula, anakata tena, anamwekea. Baada ya hapo sasa anaruhusiwa kwenda kula ile nyama. Kitu gani? Ni nyama ya agano, sio nyama ya kawaida tu ile. Kuna namna unavyotakiwa kushiriki. Ukivunja tu unajipatia hatia. Sasa ili kuwasaidia wale watoto, kwa sababu unajua kwenye msiba watoto saa nyingine wanaangalia posho tu. Kwa wanasakafia tu, wanasakafia tu. Hawajui ya kwamba kuna masharti. Na ukivunja hayo masharti utapata shida. Lakini hata kwenye chakula cha Bwana hiki tunachoshiriki makanisani, Biblia imesema hivi, kuna watu wanakusanyika kwa faida na kuna watu wanakusanyika kwa hasara. Biblia iko wazi kabisa, unaweza kushiriki chakula cha Bwana ukapata hasara. Imeandikwa. Sasa unaweza kushiriki chakula cha Bwana ukapata hukumu ya nafsi yako. Biblia imeandika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ngoja niachie hapa, vingine nitamalizia kesho. Lakini nataka niombe hapa. Nataka niombe hapa ikusaidie. Ribo shikilia mando. Raba koshoko. Hakikisha kesho unawahi nimalizie hii alafu tupate nafasi ya kuomba vizuri. Robo shikilia mando. Ribo koshikarabashika. Wako watu ambao ni wagonjwa. Wako watu ambao ni wagonjwa. Unaumwa au umekujwa na mgonjwa na unataka Bwana Yesu akuponye. Songa hapa mbele. Maombi kuhusiana na hiki nilichofundisha leo ni muhimu, nimalizie vipisi vichache vilivyobaki hapo, ndipo tuweze kuomba kwa jumla. Kwa kama unajua kuna mtu anaotaga ndoto za namna hiyo, mwambie kesho asije akakosa. Ni watu wachache sana waliofiwa ambao hawaotagi ndoto za namna hii. Kwa kama unaumwa, lakini kwa hapa leo nataka tuombe, haijalishi ugonjwa unaokusumbua, tumwamini Mungu pamoja. Uko uwepo wa Mungu hapa mahali siku ya leo. Raba shikiriasa. Raba shikiri. Mando robo siki. Rebo sakoroboshi. Hallelujah.
Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana uniponyaye. Yes, yes. Wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako lo lo lo.
wewe ni Bwana,
Oh.
Bwana, wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana.
Yesu. Uniponyaye, wewe ni Bwana. Karoboshaka. Ulituma neno lako nipone lelele.
Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji. Ulituma neno lako nipone lelele.
wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji. Ulituma neno lako nipone lololo.
wewe ni Yesu.
Wewe ni Yesu uniponyaye, wewe ni Yesu ponyaji. Ulituma neno lako lololo ponyaji. Nyanyua mikono juu kwa Bwana. Marobosiki. Mungu, tazama mikono hii. Ninaomba uifanye kuwa vyombo mikononi mwako. Ulisema katika neno lako, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa jina la Yesu tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na Biblia inatuambia kila amini. Bwana, tumenyosha mikono kukuashiria ya kwamba tunaamini juu ya neno hilo. Tunaamini juu ya neno hilo na tunaamini juu ya uwepo wako katikati yetu. Tunaamini juu ya uaminifu wako katika kulifuatilia neno lako upate kulitimiza. Na kwa sababu hiyo, Bwana, ninaomba mikono hii ipakwe mafuta yako, ipakwe upako wako na nguvu zako kama umeme, upite katika hiyo mikono. Na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu katika hivyo vidole, katika hivyo viganja, katika hivyo vidole, katika hivyo viganja, katika hiyo mifupa, katika hiyo mikono yake, iwe chombo mikononi mwako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na kama hiyo mikono ina kitu chochote cha adui, ina kitu chochote cha kipepo, tunafuta na kukiharibu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. E Bwana, watoto wako watakapoweka mahali wanapoumwa au mahali ndugu zao wanaumwa, e Mungu, katika jina la Yesu ninaomba ujibu na ninaomba uponye sawa sawa na neno lako, maana ndivyo neno lako linavyotuambia. Bwana, ulitoka ukaenda huko na huko ukitenda kazi pamoja na wanafunzi wako. E Bwana, ukilithibitisha lile neno kwa ishara iliyofuatana nalo. Nami ninaomba e Bwana, kwa sababu uko katikati yetu, nguvu zako na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo uwe pamoja nasi saa hii. Weka mkono wako mahali unapoumwa sasa. Weka mkono wako mahali unapoumwa. Weka mkono wako unapoumwa. Kama unaumwa sehemu nyingi katika mwili, weka kichwani. Raba shandoroboseke. Omba Mungu akuponye. Kama unajua ni nguvu za giza, kemea. Haijalishi unanisikiliza kwa redio, uko kule nyuma, mahali popote pale, katika maombi hakuna umbali, hakuna umbali, hakuna umbali, hakuna umbali. Kama umesimama kwa niaba ya mtu mwingine, kama unajua anaumwa wapi, shika mkono. Kama anaumwa kifua, shika mkono kifua chako, taja mahali alipo au jina lake. Kama hujui anaumwa nini, weka mkono wako juu ya kichwa, mwambie Mungu, huyu mtu anaumwa, mponye. Kama unajua anaumwa tumbo lakini hujui kwenye tumbo anaumwa nini, weka mkono wako kwenye tumbo. Mwamini Yesu kumhudumia mahali aliko. Nguvu za giza, Nguvu za mapepo kwa jina la Yesu tunakuamuru toka, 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 ndoka na ugonjwa wako ndani yake kwa jina la Yesu. Karabashandarabakoria sika. Weka mkono wako mahali unapoumwa. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Rabashakorobosira rakorobokoshandarabasa ringa rabakoria sakarabasha. Mungu, nguvu zako zipite ndani yao, zipite ndani yao. Angalia hiyo mikono iliyowekwa katika matumbo yao, matumbo ya chakula cha kawaida, matumbo ya uzazi. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo, nguvu zako za uponyaji zipite ndani yao sasa, zipite ndani yao sasa. Cha adui, cha shetani, cha mapepo, cha majini, cha uchawi kilichopandikizwa katika hilo tumbo, tunaking'oa kwa damu ya Yesu, tunaking'oa kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, nguvu za mapepo zilizopandikizwa tunazing'oa kwa damu ya Yesu. Pepo katika jina la Yesu, toka, toka, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 achia tumbo lake, achia tumbo lake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rapa koriandarabasaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka. Rapa koriasa. Kuna mtu ameanguka hapo katikati, kama kuna watu wanaweza wakapita hapo asije kakanyagwa. Toka kwa jina la Yesu. Raba shakoroboseka, shika hapo kwenye tumbo lake. Akiwa hapo hapo, endelea kuomba, endelea kukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia tumbo lake, achia tumbo lake, mzunguko wake wa damu wa mwezi rudi katika hali yake ya kawaida, rudi katika hali yake ya kawaida. Uvimbe katika tumbo la uzazi, toweka katika jina la Yesu, toweka katika jina la Yesu. Kizazi kilichong'olewa kirudishwe sasa, kiumbwe kwa upya sasa kwa damu ya Yesu, kiumbwe kwa upya sasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kipate kuumbika, kipate kuumbika. Uponyaji upite kwenye mapafu yako, uwe mzima kwenye mapafu yako, uwe mzima kwenye macho yako, yapate kuona sasa, masikio yako yapate kusikia sasa, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rabasandorobokoshanda rakokoria saka, masikio yako yanafunguka, uwe mzima sasa. Vidonda vya tumbo vinapona sasa, uwe mzima. Kansa ya tumbo inaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uvimbe kwenye ziwa lako la kushoto, huo uvimbe unatoweka sasa. Uvimbe kwenye ziwa lako la kulia, huo uvimbe unatoweka sasa katika jina la Yesu. Uvimbe kwenye kichwa, huo uvimbe unatoweka sasa katika damu ya Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uvimbe kwenye shingo yako unatoweka, hicho kidonda kwenye koo kinapona sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Magoti yako yanapokea uponyaji sasa, uweze kukunja na kunyosha na kusimama bila shida katika jina la Yesu. Viganja vya miguu yako vinapokea uponyaji sasa, vinapokea uponyaji sasa. Moto wa kigene na misumari inayopita unapokanyaga chini, tunaing'oa na kuiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza, achia viganja vya miguu yake, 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 achia, achia viganja vya miguu yake, toka kwa jina la Yesu. Achia viganja vya miguu yake katika jina la Yesu. Pepo uliyeshika ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia akili yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, achia tumbo lake, achia tumbo lake. Rapakoriandarabasaka rakokoriasaka raka. Pepo umekaa na kujificha kwenye nywele na unatesa kichwa chake, achia kichwa chake, achia kichwa chake, achia kichwa chake sasa, achia kichwa chake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uponyaji mahali ulipo, pokea uzima, pokea uponyaji mahali ulipo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia tumbo lake, achia, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake. Nguvu za giza toka. Rabashandarabasaka rakokoriandarabasaka rapakoriandakarabakashira rakokoriandarabasa. Homa za mara kwa mara zikuachie, tatizo la sukari liondoke ndani yako, viungo vinavyotengeneza na kushughulika na sukari vifanye kazi sawa sawa. Kilichosababisha presha inazidi ndani yako Pokea uponyaji na presha irudi mahali pake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nguvu za giza toka, toka, achia mwili wake katika jina la Yesu. Presha ya kushuka, kinachosababisha presha ya kushuka kipate kuondoka sasa na kupokea uponyaji hicho kiungo sasa katika jina la Yesu Kristo. Pepo la ukimwi, achia hiyo damu na hiyo mifupa na hiyo bone marrow katika jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Rapa koriandara bakashira. E Mungu, katika jina la Yesu, hata ugonjwa ambao sijautaja, asante kwa sababu wewe Bwana umesikia kilio cha mtoto wako, umeona mkono wako mahali alipoweka kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine. Asante kwa huo uponyaji e Bwana, asante kwa huo uponyaji katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, endelea kumshukuru Mungu. Biblia inasema yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya ukuu wako, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako, tunakushukuru kwa sababu ya uponyaji wako. Asante kwa nguvu zako zilizopita ndani ya watoto wako na kuwaweka huru na kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Endelea kumshukuru Mungu.
Shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Unaposhukuru unaachilia nguvu za Mungu zinashuka kwa ajili yako. Shukuru Mungu, shukuru tu Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Sema asante kwa ajili ya uponyaji. Shukuru kwa ajili ya uponyaji na nguvu za Mungu ambazo zimeshuka ndani yako. Hizo nguvu za Mungu zilizoshuka ndani yako ni nguvu za uponyaji, ni nguvu za uponyaji, ni nguvu za uponyaji. Shukuru tu. Shukuru, shukuru, shukuru. Asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa uponyaji wako, kwa uwezo wako wa uponyaji ambao umeuachilia. Asante Bwana kwa sababu ya uponyaji wako kwa ajili ya maumivu ya kichwa. Asante kwa ajili ya uponyaji wako kwa ajili ya tumbo la uzazi. Asante kwa sababu ya nguvu za adui kwamba zimeachia. Asante Bwana, endelea kumbariki Bwana, endelea kumtukuza, endelea kusema asante, endelea kusema asante. Nguvu za Bwana zinaendelea kuachiliwa kwa ajili yako ili kukusaidia. Oh, nguvu zinaendelea kushuka. Mwambie Bwana asante kwa uponyaji wako. Ulipigwa kwa ajili yangu, mwambie na mimi ni mzima sasa. Kiri kwa imani, kiri kwa imani kwamba umepona na nguvu za Mungu zilizo ndani yako zitaendelea kutenda, zitaendelea kutenda. Ndiyo Bwana, asante kwa nguvu zako za uponyaji ulizoziachilia. Oh, tunakubariki, tunakutukuza, tunakusifu Yesu katika siku ya leo. Tunakubariki katika siku hii ya leo. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa kuwaponya hata walioko kule nyumbani. Asante Bwana walioko pande za mbali. Mungu, asante kwa uponyaji wako, asante kwa uwezo wa uponyaji. Tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Yesu, tunasema asante Yesu. Asante Bwana kwa kuacha huru watu wako.
You are holy,
Uponyaji unaendelea kupita. Ndio.
are you Lord God Almighty? What is your name? What is you are holy. You are holy, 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 holy. Are you Lord God? Are you Lord God Almighty? What is your name? What is your name? Amen.
Bwana Yesu, pokea sifa zote na heshima katika yote ambayo Bwana umetenda katika siku hii ya leo. Sifa ni zako Bwana. Asante kwa uponyaji, asante kwa kuacha watu wako huru. Libarikiwe jina lako kwa sababu ya neno uliloachilia siku hii ya leo, e Bwana, ambalo linatupa ufahamu. Asante kwa mtumishi wako kumjalia kuweza kuyanena. E Mungu wetu, kwa ajili ya siku ya kesho, neema yako achilia tena kwa ajili ya mtumishi wako. Mpe neema itokayo kwako ya kumwezesha kupokea haya ambayo Bwana umeweka kwa ajili yetu. Na tunaporejea Kuelekea majumbani. Nenda nasi tufike salama, utujalie tena kufika na kuja kupokea. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Amen. Mungu akubariki. Karibu kwenye maombi ya asubuhi saa 12 mpaka saa 1 kuiombea semina. Utakapokosa nafasi njoo, tenga muda wako nyumbani, tenga muda wako kazini na uombe kwa ajili ya semina. Wale watu wote ambao wameokoka kwenye semina hii, watu wote waliookoka kwenye semina hii, kesho saa 3, saa 3:30, saa 4 muweko mahali hapa. Kuna mambo ya muhimu ya kusaidiwa mahali hapa. Watu wote mliookoka kwenye semina hii, kesho saa 3:30 na saa 4 njoo mahali hapa ili usaidiwe mambo ya muhimu ili uweze kuendelea vizuri katika Bwana.
Mfalme mkuu, mfalme, mfalme.
Kama umeokota kitu chochote lete huku mbele tafadhali. Umeokota kitu chochote lete huku mbele. Na kama una sadaka usiondoke bila kutoa sadaka yako. Kama una sadaka usiondoke bila kutoa sadaka.
Every day, every hour, you are faithful. Kila siku.
Hallelujah. Hallelujah. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Inua mikono yako mwambie Yesu. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Mwambie kwa kumaanisha mbele za Bwana, mwambie Yesu tena, kila siku Bwana, kila saa Bwana, yeye ni kila kitu kwetu Bwana. Haleluya. Ongeza sauti mbele za Bwana, mwambie tena Yesu, kila siku, kila, haleluya, haleluya. Ongeza sauti yako mbele za Bwana, mwambie tena Yesu, kila siku Bwana, kila saa, hey. Kila siku, kila saa, mwaminifu.